Bi Kalembwane, nakwambia mambo magumu, mambo yameharibika, hali inatisha. Nasikia mkuu alipata dili na Selemani. Basi baada ya kupata dili, walipokwenda kilingeni siku walikuta watu wanaficha dhahabu. Hizo dhahabu walizichukua. Sasa taarifa zinasemekana mkuu kaingiwa na tamaa, manake Selemani alitaka wagawane pasi kwa pasi kuhusu ile mali. Mkuu akaona we, sio kweli, tunagawana vipi? Akaamua kumgeuza njiwa. Hivi ninavyokuambia Selemani kawa njiwa, anatangatanga anarukaruka tu, nakwambia hata sijui imekwaje. Yaani mimi ninavyokuambia inabidi kwanza tufanye mpango tumsaidie Selemani, alafu sisi letu liwe moja, tusimwache mwenzetu kisa na matatizo. Kesho mkuu ataturudia sisi, hana maana yoyote yule. Jamani, usiniambie. Ndio maana usiku wakati natoka kuja kilingeni huku nashangaa juu ya bati kulikuwa na njiwa anazunguka zunguka anahangaika huyo kama hana pa kwenda. Itakuwa ndio alikuwa Selemani yule. Huyu mkuu ana matatizo gani jamani? Mbona anataka kutufanya sisi kama watoto zake? Uchawi kila mtu karisi kwa ndugu zake huko, kila mtu kauchukua babu na bibi yake. Tumekutana tumemteua yeye kiongozi kutusimamia. Si kana kwamba eti ndo mchawi kutuzidi. Si wenyewe tuna maajabu kuliko hata yeye. Tunaweza tukampiga na kombora akajuta kuzaliwa kwake. Asitufanye si wajinga. Mimi na wewe inabidi sasa tusaidiane, tumsaidie mwenzetu. Unajua Selemani mwenzetu, hatuwezi kumwacha kwenye matatizo. Na inabidi tuunde umoja, umoja wa kichawi kijijini. Kwa kifupi chake utakuwa umoja u kichawi ki kijijini, yani ukiki. Hiyo nimeipenda Bi Kalembwane, ina mafuta, ina maziwa, ina kitu ndani yake. Yaani umetoa wazo zuri kweli kweli. Lazima tuungane na huo umoja, tuanzishe huo umoja wa serious, umoja wa kusaidiana kwenye matatizo. Nimependa jina Ukiki, umoja wa kichawi kijijini. Hiki chama tukakisajili kabisa, kiwe na hatimiliki na katiba, ili mtu akituletea ujinga tuwe na sehemu ya kujitetea. Sasa yule leo kageuzwa njiwa, tunakaa kimya. Kesho mtu umegeuzwa bata, bora ugeuzwe kuku msafi. Ukigeuzwa bata mtu itakuwaje?
Haya, nyinyi wachawi malaya, wachawi wa Mbeya, mmekaa hapo mmekosa la kufanya, mnachoona ni kunijadili. Ina maana nyinyi mmepata wapi ujasiri wa kuniongelea mimi mambo mabaya? Eti mnadiliki kusema mtaungana mnichangie. Mnadhani mimi ni mtu wa mchezo mchezo? Pumbavu zenu, na nitawageuza bata. Nawaambia nitawageuza bata. Mhare na uharo kutwa nzima. Yaani nawaambia nyinyi nitachowafanya nitawafanya niwaachie na historia. Ni bora yule Selemani niliyemfanya kuwa njiwa. Anaweza kuruka na kupaa walau atafurahia maisha.
Mzee Bweku, hebu acha kututisha bwana. Wewe umekuwa mtu wa kutunyima amani, kutunyima amani, kama uchawi umeturithisha wewe. Kwani uchawi umetupa wewe? Uchawi kila mtu kwa bibi yake na babu yake huko wakale. Tusitishane bwana. Tumekutana kwa ajili ya ushirikiano na kukupa wewe uongozi isiwe sababu tena ya kujiona wewe unaweza. Kuna watu tunayaweza, tumeamua kutulia, hatuna kuheshimu. Ila nikiona nenda tofauti tutakuja kuwashana moto ili tuonyeshane sasa nani mkali, nani hayawezi, nani mzembe. Unatudharau sana, unatuona wanawake au we vipi? Tutaonyeshana kazi na kwambia twende kwa kuheshimiana. Na nakwambiaje, huyo Selemani mrudishe alivyokuwa. Usimuone mtoto watu kwa sababu mchawi mgeni ndo anajifunza yupo class A, unataka kumuoneonea. Nakwambia mrudishe awe mtu. Tutakoseana nakwambia mzee Bweku.
Oh, mama sikujua we. Mwali kakua. Naona sasa una mdomo wa kuongea na kunipazia sauti.
Yaani wewe sauti na kukazia na lolote unifanyi. Ukitaka jaribu. Nakwambia jaribu uone. Unaoneonea dagaa na mikambale tupo hapa. Mjinga kweli wewe. Watu wanavyokusifia sifia kwamba una uwezo, unataka kujiona wewe bingwa. Si wenzao tumeamua kunyamaza ila tunayaweza. Sasa shoboka nikushobokeshe leo.
Mama sikujua. Leo wanitafuta ubaya wewe. Nakwambia siku ya leo waiharibu, hata kazi haijaanza tutaanza kuonyeshana kazi wenyewe kwa wenyewe. Nakwambia leo harugwi mtu, tutauana hapa mimi na wewe. Yaani wewe wakunichezea mimi kiasi hiko na kuniambia maneno ya kishujaa.
Enyi nyoka makamanda wangu, leo nimewatoa kifungoni, nina shida kubwa sana na nyinyi. Nataka mnisaidie mkuu wenu kabla dunia haijaniacha, kwa maana nina mawazo kweli kweli na stress za kutoa roho. Mpenzi wangu cha usiku ametoroka kwenye pango na sijui mahali alipoelekea, na ni lazima tuhakikishe tunampata. Huyu mtu ndio furaha ya maisha yangu. Tafsiri yake nikimkosa ni bora hata nijiue, na swala la mimi kujiua na nyinyi mtakuwa mmekosa mtu wa kuwasimamia. Sasa ili mnilinde na kifo, nendeni pande zote nne za dunia, mkahakikishe mnamtafuta cha usiku na kumrudisha hapa, ili walau na mimi niwe na amani. Kwa sasa moyo unadundia nje ya nguo. Hili siyo jambo la usalama kabisa.
Nani ataniamini kama mimi sio nyoka adui? Binadamu ni adui wa nyoka, na wakiniona wataniua. Lakini pia siwezi kurudi kule pangoni. Nitapambana hadi nimpate Balanda. Ndio hivyo mama, kama nilivyokutambulisha. Huyu anaitwa Balanda, rafiki yangu. Nimekutana naye kwenye mbanga na mishemishe za kutafuta maisha huko, nikakutana naye. Lakini nikupe siri mama, huyu sio tu rafiki. Yaani rafiki kwangu kama mume. Eti kama mume, kama ndugu. Kwa sababu nimeona bora nimpe hifadhi, ana matatizo. Yeye ametoka huko kijiji cha mbali, alikuwa amekuja huku kwa ajili ya kutafuta mali na dhahabu. Sasa anataka kwenda machimbo huko, nimeona nimpe hifadhi, baadaye akifanikiwa, eti baadaye, Kiswahili nacho kigumu, baadaye akifanikiwa anaweza akatusaidia. Mimi hilo siliungi mkono. Tunampokeaje mtu hatumjui? Hatujui ndugu zake, hatujui alikotokea. We mwenyewe unasema umekutana naye bahati mbaya juu kwa juu kwenye mbanga na mishimishi za kutafuta maisha. Unaletea mtu nyumbani, hilo haliwezekani. Mimi nalipinga. Kama huyo mtu ana matatizo, mkatafute sehemu nyingine ya kukaa. Kwani kuna nyumba za wageni? Mimi hapa nyumbani kwetu simtaki, nakwambia.